Wa wilaya kwa mujibu wa maelezo niliyoyapata baada ya kumuonesha ushahidi wangu ili ajue na hao bwana aliowachukua, mkuu wa wilaya alisema tu kwamba ninachokitaka kwamba wewe na nyinyi tushirikiane tufanye biashara na yeye, na namba yake ya simu akanambia nipigie usiku hii tuzungumze. Mimi sijapiga mpaka leo.
Kwa kweli hivi ni visa mkasa katika mgogoro wa ardhi kwenye familia moja ya marehemu Barua Ali ambao wanalalamikia eneo lao ambalo wamelirisi kutoka kwa baba yao mzazi Barua Ali kuvamiwa na kuanza kutiwa uzio bila ya wao kujua. Akizungumza mbele ya kamera za waandishi habari huko Pwani Mchangani Panga, wilaya Kaskazini A, mkoa Kaskazini Unguja, Fumu Barua Ali anaelezea jinsi ya mgogoro huo ulivyoanzia.
Hili eneo ambayo mimi nimelirisi kwa babangu Barua Ali Jako, na siko peke yangu, niko mimi na dada zangu wawili na ndugu zangu wa kiume wako watatu. Kwa jumla tuko watu saba. Mgogoro huu kwa kusema ukweli ulikuwepo mgogoro, tukafikia kunako vyombo vya sheria kama mahakama. Mahakama ilifika kuangalia baada ya kupata vielelezo vya huku na huku, majibu ya huku na huku, ikaja mahakama ikauliza huyu aliowapa nini nguvu za kwamba jengeni. Akaulizwa na hakimu anaendesha mahakama ya ardhi, akajibu, akaambiwa wapi kwako tuonyeshe. Akasema hii minazi ya nani? Akaambia ya baba yake huyu. Akajibu tena, sijasahau mweni, akasema tuoneshe, anaambiwa mzee Jako tuoneshe, akasema huku kwa baba yake huyu. Kwa hiyo mahakama ikatoka hapa ikaenda zake juu kule ikaangalia na nini, akasema basi kazi imeisha. Tumefahamiana. Kwa hiyo tumekaa siku ya maamuzi, imeamuliwa kwamba hii haki yetu, na tumepewa hiyo dokumenti ya mahakama tunayo. Lakini baada ya muda, cha ajabu kumetengenezwa baada ya muda fulani ndo tumeona kwamba kuna kuja kuingia hawa watu wanaweka mabati na nini, ambao kitu hicho mimi sikifahamu kwa sababu kesi ishamaliza zamani toka 2021 kesi imeshamaliza. Sasa cha ajabu kwamba atokee mtu sasa hivi 2025 iwe tena yeye ndo mmiliki. Kitu hicho bado kinanishughulisha, na kinanishughulisha kwa sababu nani hasa anaofanya kitendo hichi? Naona kwamba mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ni serikali, na kama serikali haitakiwi ingilie mali za wananchi kwa sababu zisingewekwa mahakama. Mahakama zinawekwa kwa sababu kama unaonewa au kuna utata mnasokotana, uende kwa Hamza Kanuni, haki inapatikana mahakamani. Sasa sisi tumekwenda kwa Hamza Kanuni na ushahidi upo, tumefahamiana. Sasa cha ajabu mimi tarehe ya 8/8 nimepita hapa nakuta hao jamaa wanachimba, nimewaeleza nyie mmepewa na nani sijui hivi. Ase tumeambiwa umo hoteli. Hoteli mbona mimi nimekaa hapa hoteli hawajaniambia lolote huko? Na wananijua kwa sababu mimi tumefanya makubaliano ya kupitisha greda ili wapitishe vitu vyao kwa huku. Lakini swala hili la kwamba wanatia uzio huko mimi hatujapanga. Unafahamu? Basi mimi nikachukua hatua nikaenda Mkokotoni kituoni polisi. Nikaweka ripoti yangu, wakaletewa barua sheha. Sheha akajibu, sisi masuala yote yanatakiwa mwenyewe mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ndo mwenyewe. Unaona, mkuu wa wilaya maana yake kama una matatizo kama nini, basi uende umfuate mkuu wa wilaya. Kaambia basi mimi sijui kitu, anasema sheha, mimi sijui chochote. Basi mimi nimekwenda mpaka kwa mkuu wa wilaya. Kwanza nilikaa hapa mpaka saa 3, maana niliambiwa atakuja mpaka saa 4 hajaja, nikamfuata huko ofisini kwake. Kumfuata ofisini kwake ndo kaja na hiyo lizi, hiyo inasema lizi ya huyo mmiliki. Nikamwambia lizi hii katika hukumu haimo, vielelezo vyote vilivyoletwa katika mahakama hichi kitu hichi hakimo. Alafu hukumu imetolewa 2021, leo lizi ije itoke 2023. Huo ni ubabaishaji.
Fumu anasema baada ya kufariki baba yake mzazi ndipo mgogoro huo wa ardhi ukaanza kutoka kwa baba yake mdogo anayejulikana kwa jina la Jaku Ali.
Mimi babangu kafa 97 Barua Ali, lakini muda wote huo kulikuwa hakuna mgogoro. Kwa hiyo baada ya kufa baba Nimekaa mimi baada ya muda nikaona nikaletewa barua kutoka mahakama ya ardhi Majestic Cinema, na babangu mdogo anaitwa Jaku Ali na mimi naitwa Fumu Barua Ali. Tumekwenda na kesi niliyoitiwa, tumeijibu kesi, haijamaliza, imepelekwa barua ya kufutwa kesi ili haki itendeke. Kwa hiyo barua ipo kwamba haki yangu, swala kaliachia, kwa hiyo si chake tena. Kwa hiyo kukaa hapo, kukaa kuja tokea mgogoro mwingine. Muda nasikia sijui ana degree, sijui ana balaa gani, kaletiwa cheti fulani hata hakina tarehe wala mwezi. Nafikiri hata ulikuwa na binadamu hajazaliwa. Nacho nitakuonesheni. Basi. Au kwa hilo sitaki kuzungumza mengi sana kwa sababu vielelezo vyote viko ndani ya hukumu. Sasa hiyo hukumu ndio imesema kuna kielelezo K1, sijui K2, sijui vyote vimo humo. Kwa hiyo hizo dokumenti sisi tunazo wala hazina mjadala. Sasa tumemaliza hapo swala hilo kwa ufupi. Baada ya kumaliza hukumu mahakamani ya kufuta kesi, imekaa muda, mzee Jaku akampa mwanae Hadija Jaku nyumba huko juu kujenga, na kuna jamaa mmoja kanaitwa Hamisi Juma Mkadamu, wote wanangu kwa ndugu zangu. Sawa, kuwapa kuwauliza mmepewa na nani? Ah, sisi tumepewa na mzee Jaku. Mzee Jaku atakupa kwani yeye mali yake? Ah, yeye ndo mwenyewe, yeye katuambia na nini? Basi ikawa kama hivyo, nikamwambia inshallah ondoweni. Nikamtuma shehe wakati huo, waambie waondoshe vifaa vyao. Afikiri kanambia kaja kuambia, lakini akawa anatumia nguvu. Basi ikabidi mimi haki ifanyike, ndo nikaenda zangu mahakama ya ardhi Gamba. Kwanza nikaenda wakfu na mali ya amana, nikaeleza hiyo historia, nikapewa taratibu za wakfu na mali ya amana. Ikabidi tulete, kuna kitu wenyewe wanaita bandiko, tangazo. Leta tangazo ndani ya siku 14, ikiwa hajatokea mtu basi unapewa uhuru wa kuanzisha kesi. Kwa hiyo yote tuliyafanya na tumeyafanya mpaka Mwenyezi Mungu katujalia, tumefanikiwa, tumeshinda.
Mtoto wa Fumu Barua Ali, Jaku Fumu Barua, anasema kutokana na sakata hilo akachukua nafasi ya kumuomba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kuweza kuliingilia kati sakata hilo kutokana na kuona kuwa amri ya mahakama imedharauliwa na watu kuchukua nafasi zao za ukubwa katika mgogoro huo wa familia.
Nini tukasema kwamba tunamuomba Mheshimiwa Rais. Tunamuomba Mheshimiwa Rais kwa sababu sisi ni wanyonge na eneo letu tunaliona limeshazingirishwa uzio. Kwa hiyo tunaona hakuna kwingine sisi kwa kupata haki ila kwa kupitia yeye Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Rais ili alitatue tatizo hili na hatuwezi kumfundisha kwa sababu rais yeye ni mtendaji mzuri, ni mwadilifu, ana wafanyakazi ambao kanawaamini, wanaweza kutoa timu yake na ikaweza kulifuatilia jambo letu ili likaisha vizuri sana. Kwa hiyo tunaomba sana kwa heshima na taazima, Mheshimiwa, narudia tena, tuna imani na wewe. Mungu akubariki, una utendaji mzuri. Tena tu nikwambie hakuna upinzani, hilo elewa, kwa sababu kila kitu kinajionesha.
Waandishi habari wakafika nyumbani kwa mzee Jaku Ali ili kutaka kujua zaidi kuhusiana na sakata hili, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kwa nilivyofahamu mimi mwenyewe na nilivyofanya. Kusini yangu alikuwako Hamisi Juma, akawako Juma Juma, wawili hao. Ya tatu nikawa mie, ya nne akawako Bwayali, ule jua mwisho akawako Makame Msungo. Uchajua tena hakuna kitu, njia tupu. Kasikazi mwisho akawako Haji Ali wa Ali Jaku, ndo huyu. Mwisho wake akawako Makame Papo, kipande kijoro cha mwisho padogo mpaka njiani. Ikawa tena hakuna mwenzetu mwingine aliyokuwako aliotokezea kama Pando Makame, mimi sikumfahamu. Na hata tulipofanya hivyo natumainia hawa unaona ati hawajazaliwa. Huyu hapungui kama miaka 110 au na 7. Mia nishapita na kidogo.
Kwa mji huu na ule kule hakuna aliyotuzidi mmoja. Sasa kila atalopwaga watu wa leo wanapwaga kunyang'anya. Unasikia? Wale watu wanapwaga kunyang'anya. Huyu bwana mimi niko bara, nikarudi hapa kuja, akanitendea ushezi mkubwa sana kabisa. Mali yangu, mali yangu. Nikamwambia kama mali yako chukua. Nikaenda kwa shemegi yangu Jaji Mkuu Mshibe. Nikaa nimemgaia minazi mitano na mwenzangu mitano Juma Juma. Maana mimi mmoja dada yake baba katikati. Ikaile kesi ikenda kashindwa, baba akafungwa miaka hii miwili. Niko bara mie haitwa wakati hata hakuna mambo ya simu. Nilipoitwa harudi. E bwana we, uchukue Uislamu wako wa nini? Yule mtoto mwanao bwana we, msalie Mtume baba, tunakuomba. Nikaambia binadamu ndio anapokwenda, huenda labda akajua hawa wazee wangu, huo mwaka mmoja na utoa ubakie mmoja. Tukenda hivyo ndio kumbe alivyochomoka. Akawa bwana yule kila kilicho hapa kakara kakara, mimi na huyo bwana tu mpaka leo kesi hazijesha majeta. Mtu huyo akaka tushindi sije kwa makelele, lakini kwa hapo mimi sijui chake hata kimoja. Leo kuwa kanasema pana shamba ya ukoo, sijui ya wazee wake, si hatuijui. Hili ndio nalojua mimi. Na kama watu wana wasiwasi, mji huu wa hapa mpaka uchejua wetu waliopata makamo tu, kama yule mwenye tu mmoja luka hapa, na wengine wanza kutokea ja watatu wane, lakini alobaki hajui yoyote. Waulizwe hasa shamba mwenye nani, au watu wote watu wakimaulizwe hapa. Hiyo miaka hiyo mpaka ile hiyo shamba ile hiyo miaka huko kuongea wazungu. Mimi simjui mwenzangu.
Mzee Jaku anasema yeye ndiye mmiliki halali wa eneo hilo kwa sababu alianza kulilima tokea miaka ya nyuma.
Kwa vile mimi naona ke siku zote makelele haya hata miaka 10 nafikia nafika au kupita. Na kila anamokwenda hajapapata hata siku moja. Sijafahamu kwamba bwana barua mali yake. Kana lete vielezo hana hata kimoja, yeye mali yake tu. Kila tunapokwenda yeye mali zake tu. Lete, mimi sina. Sasa tumekwenda hata hivi karibuni. Ukenda mara jaji ukageuzwa, mara rais ukageuzwa. Yeye alikuwa kana babu yake kule. Huyo ndio anakuwa kana ringi ambia wewe tukapata, tutagawa sawa kwa sawa. Nimekuja haambiwa hapa. Nikamwambia na wagawe kama mwanamume sawa kwa sawa. Nimuone kama mwanamume. Hata juzi tunakwenda pale, tulipofika hapo wilayani tunaona yeye na mwanawe, mjukuu wangu mimi mwenyewe. Haya, babu yako vipi? Nikamwambia kaniwe kunaona vipi? Akanambia mimi karatasi zako zote ninazo, shahada zote za sheha, za nani, za kila kitu. Na nikamwambia kama mnaona tabu, mimi karatasi ya Mshibe ninazo. Ndio alikuwa jaji mkuu, ndio alikuwa hukumu hii pale utikanaijua yeye, miaka miwili kamfunga. Na hivi sasa kama sikupotea pia namba ninazo, namba ukaona kumekwama nibonyezee tu mimi nimtafute mwenye shamba. Ikawa mimi tena makelele sina. Hata juzi tulipokwenda kule naambiwa tengezeni, wache walime, changanyeni pote. Mkishachangana tutazame huyu mwanamume. Nende zangu safari yangu nakuja juzi nabebwa. Kaolewa, kaolewa. Nikamwambia kuolewa tatizo ati. Kwa bwana Fumu nasikia kauza. Lakini aliyomuuza simjui na wala hisabu hiyo ya kuva amesijui. Sasa kuna nikamba wewe usishughulike na kuuza, kama kauza kama mwanamke kataonekana wewe kubali mambo yako. Nikamwambia mimi madam mali yangu naendelee. Ikaendelea kazi. Mwisho huu bwana jana akaambia bwana wewe ndugu yako kuna mnazi mmoja ungikwao au kutakuja uza upeche yako. Nikamwambia mimi jambo sitaki mnazi wake utolewe uwekwe kunako mengine. Akatuishia. Ikawa mimi pale Mpaka hivi sasa kwa aliobakia baada ya mie na yeye tena aliobakia pale hakuwa pati hakuna. Hilo.
Pengine mzee Jaku, ile eneo wewe ulipata wapi? Ulipata wapi ile eneo?
Mie lile kaumbu Mungu msitu halima. Na si peke yangu. Wanaolima watu wengi waliowaza Buruda huko, waliowaza Madekeni wakaenda mpaka Majambani huku kwetu. Hapa pa Kilima Juu. Na Kilima Juu hapa mpaka mwisho wake pa Mchangani ubavu huu kwa maeneo ya vijiji hivi. Tena mtu ambaye hakuna. Oh. Anojenga wapi? Hivi sasa katika wale aliojenga hoteli.
Ile kuna siku tumepita pale kumezungushwa uzio, wanajenga watu, anajenga na kwa ruksa ya
Hayo nasikia. Mie ndiruhusiwa hivi nikaambiwa, akaambiwa yule Juma, bwana we huyu mzee usimchukue. Ijakata si ukubwani huko, kaambiwa huyu msimhangaishe hata siku moja. We Juma unatosha, kama kuna kaka yako ya pili yake basi msimhangaishe. Lakini yeye mwenyewe kana wajua wote na karatasi zote kanazo yeye. Kila kitu. Mimi kwangu kukaa hivi kusikiliza tu. Lakini zaidi sina.
wanaojenga ni watu wako wewe, wanaojenga ni watu wako upande wako wewe.
Watu wanaojenga upande wangu mimi waliokabidhiwa wilayani kila pale kaamba kamalizeni.
Ni nani? Ni nani?
Mimi kwa jina tunakwambia kanazo karatasi huyo mwanangu Juma. Labda kama pana nayo kaulizwe. Lakini
Mtoto wa mzee Jaku akatoa ya moyoni kwa waandishi.
Ndo alouza ndo mwenye kumiliki mali.
Kwa hiyo nyinyi hamjapata chochote Hata shilingi.
Hata shilingi. Sasa hapo hatua yake iliyo hapo. Kanaona kitu gani? Mimi nilishapigwa ukuta kwa nguvu za huyu bwana. Ile milioni 600 atazifanyia nini? Sasa ndo kanapita njia hii. Tusidanganyane bure. Uliza mji wote hapa, mkubwa mdogo, mali ya nani? Huyu hapa, baba yake huyu hapa. Yule pale, huyo alokufeteni, yule mkubwa pia katakuelekezeni. Hakana chake, kana tuhangaisha tu. Huyu mzee kanamuhangaisha tu.
Na jambo kubwa hasa kwa mtanisikiliza.
Baada ya kuuza kuna hatua za kisheria mlizichukua?
Kwanza kijana mfungeni.
Si ndio tukenda huko ndio ikatokea haya. Ndio ikatokea yale.
Mahakamani, mlienda mahakamani?
Twende kwa wakuu wa wilaya, wa mkoa, ni mote tukaelekea huko. Wacha tulipita huko na nyaraka zetu.
Waandishi wa habari wakamfuata sheha wa shehia Pwani Mchangani Hamisi Haji Juma ili aweze kuzungumzia sakata hili, lakini amekataa katakata kuzungumzia kuhusiana na sakata hilo kwenye shehia yake.
Mmiliki huo mkuu wa wilaya atakwambia ni mmiliki nani? Kwa sababu ndo ana hati, ana kila kitu alokabidhiwa. Yeye mwenyewe mwanasheria anajua. Kwani huyu aliyekuleteni nyie si anajua mmiliki nani? Na anatokana na nani? Na huyo anagombana naye nani wake yeye? Nani wake?
Ukiwa kama sheha wa shehia
Nani wake?
Wewe ni mtendaji, unajua mzee.
Ukiwa kama sheha wa shehia hii, nini ambacho ungependa kukizungumzia katika
Mimi ninachozungumza, kama wamekubaliana basi wafuate makubaliano yao mbele ya mkuu wa wilaya, pasiwe na mbele na kinyume chingine chochote.
Wajibu wako kama mtendaji wa
Sasa sisi tunataka hicho hicho tukizungumza.
Basi haya.
Sina cha kusema, mwende kwa mkuu wa wilaya akipate.
Wito wako basi ukiwa kama sheha kwenye hili unashauri nini, na hata ukiwa kama mzazi?
Mimi wito wangu kwamba naona kwamba wananchi wafuate sheria, mtu achunge haki yake, ile kwa si haki yake aachie. Basi tusizidishe migogoro zaidi, kwa sababu hili halitupelekei mbele, linatuharibia katika maisha yetu.
Sasa kwa pande hizi zote mbili wewe unaona haki iko kwa nani?
Yeye mwenyewe anajua yule. Sikwambii kitu, yeye mwenyewe anajua. Sikiza, yeye si mtoto mdogo tu.
Mzee, tazama.
Eh? Yeye si mtoto mdogo.
Vile unaitwa nani bwana? Sisi mara nyingine tutakuja kwa mambo yetu mengine.
Basi mimi naitwa Hamisi Haji Juma, Sheha Pwani Mchangani.
Jina lako nani Pwani Mchangani.
Lakini kwa ile ya kushtukiza hivi. Ili bosi wangu mkuu wa wilaya ndo atajibu yote, kwa sababu ndo aliowaita hawa wakazungumza, wakakubaliana na kila kitu.
Tutakuja siku nyingine, labda tupatie ile nambari yako nini.
Namba yangu simepiga nyie, hamkubali.
Mheshimiwa Sheha, Mheshimiwa Sheha, samahani.
Wengine wamepiga nafikiri
Tungekuomba hata kwa dakika 3 hiyo wito kwamba wananchi watumie. Subiri basi na samahani.
Baada ya kuzungumza mheshimiwa, mtarudi tena, lakini hilo mimi siwezi kuzungumza lolote kwa sasa hivi. Nendeni.
Je, tunaweza tukatumia maneno yako?
Waandishi wakaona ni vyema kumfuata mkuu wa wilaya Kaskazini A kutaka kujua kuhusiana na sakata hilo la mgogoro kwenye familia hiyo, na haya ndiyo majibu ya mkuu wa wilaya Kaskazini A.
Mmekuja hapa kutaka maelezo juu ya kadhia ya Bwana Fumu Barua Ali na Bwana Jaku Ali Jaku. Kwanza nataka mfahamu Bwana Fumu Barua Ali na Bwana Jaku Ali Jaku maarufu Bwana Jakubaya. Hawa wote ni wa Pwani Mchangani. Hawa watu ni familia moja. Sawa jamani? Ndugu Jaku Ali na ndugu Fumu Barua Ali ni familia moja. Mmoja ni mtoto, mmoja ni baba. Ila Bwana Fumu Barua Ali baba yake ameshatangulia mbele ya haki, na Bwana Jaku Ali Jaku yeye yuko hai. Huyu Bwana Jaku Ali Jaku ana takriban umri wa miaka 98. Na Bwana Fumu, kwa hiyo huyu atakuwa ni baba yake mdogo. Kwa mgogoro hapa, Bwana Fumu Barua Ali anadai hili eneo ni la baba yake marehemu Barua Ali, na Bwana Jaku Ali anasema hili eneo ni langu mimi, si la ndugu yangu. Maana huyu ni ndugu yake, baba mmoja mama mmoja. Sawa jamani? Kwa hivyo msitake kufika mbali kwenye eneo hili. Hawa watu siku tatu kabla ya leo kuja kwenu hapa walishafika ofisini kwangu, na wote walikaa pale. Bwana Jaku kakaa pale, Bwana Fumu kakaa pale, mtoto wake Fumu kakaa pale, na mtoto wake mzee Jaku kakaa pale. Fumu kaja na mwanawe, yani mjukuu wa Barua Ali, na Bwana Jaku Ali kaja na mtoto wake, kwa sababu hawa watu ni watu wazima lakini wenye akili zao timamu. Huyu Bwana Jaku Ali ana umri wa miaka karibu 98. Na hapa tulifikia pahala tuka conclude kwamba mgogoro huu wala usiwe mgogoro, kwa sababu ni wa kifamilia. Kila mmoja anadai eneo hili ni lake. Mimi nikawauliza maswali, nikamuuliza Bwana Fumu, ehe, Fumu, unasema eneo hili ni la baba yako kivipi? Mzee Jaku amenyamaza kimya pale. Bwana Fumu akaniambia eneo hili mimi naona ni la baba yangu kwa sababu nilishawahi kwenda mahakamani. Nikamuuliza Fumu, ulimshitaki nani? Lazima hilo ni la msingi mulifahamu. Nilichokigundua kwenye dokumenti zake alizosubmit kwangu, Bwana Fumu hakumshtaki Bwana Jaku Ali. Kwa hiyo kama kuna document amekupeni ya mahakamani, tazameni vizuri, kamshtaki nani? Mimi nikiwa na ardhi nikimshtaki mtu asiyekuwa mwenye ardhi hiyo, manake obviously hiyo kesi nitashinda, au sio? Kwa hiyo ndicho kilichotokea kwa Bwana Fumu Barua Ali, na nilimwambia hapa hapa, Bwana Fumu, kosa lako wewe umeshinda hiyo kesi sawa, lakini mnayedaiana naye kwenye hiyo ardhi siye uliyemshtaki. Kwa mfano leo mimi Rashid Simai Msaraka nadaiana ardhi na Saidi Simai Msaraka, lakini nende nikamshtaki Bakari Hamadi kwamba tunadaiana ardhi Chwaka. Akifika pahala mahakamani, watu wa Chwaka watamwambia wewe hata huku Chwaka hujahusu. Kwa hiyo obviously lazima kesi itanifavor mimi kwa sababu niko at least related to reality. Lakini kiukweli nataka nikwambie ninyi waandishi wa habari ni watafiti na ni watu wa kutafuta habari. Nendeni kazungukeni kijiji chote cha Pwani Mchangani, muulizeni mwananchi mnayemtaka, hili eneo linalogombaniwa la Barua Ali au la Jaku Ali. Mmenielewa? Mkipata jawabu tofauti kwamba hili eneo si la mzee Jaku Ali, njoni hapa ofisini kwangu nakupeni chochote mnachotaka. Kamuulizeni mtoto mdogo, kamuulizeni mtu mzima, kamuulizeni mwanamke, kamuulizeni mwanamme. Viti hivi sisi tumewekwa kutetea wenye haki. Na mimi niliwaambia kama familia, nyinyi kwa sababu ni ndugu, wewe baba yako ametangulia mbele ya haki, lakini kaka yake yuko hai. Kwa nini nyinyi mnalumbana kwenye eneo hili la ardhi? Kwa nini msikubaliane? Kama mnataka kuuza, kama mnataka kulifanya vyovyote mnavyotaka kufanya, kwa nini msifanye kwa pamoja? Juzi aliondoka hapa mzee Fumu akanambia, bwana mkuu wa wilaya, umenipa wazo lenye akili. Kwa hiyo tunachotaka sisi, hili eneo, hilo wazo ulilolitoa ni wazo jema. Hawa kina mzee Jaku wakaniambia wao, hawa ndo wanachokitaka hicho, hili eneo liuzwe tugawane pesa, kwa sababu wanajua eneo si lao. Nikamwambia mambo hayo ni mambo ambayo mtajadiliana wenyewe kama familia.
Na mimi kama mkuu wa wilaya ninachokuombeni nyinyi, msiendelee kulumbana wakati mpo kifamilia. Kama ni kuuza, uzeni, mugawane, kila mtu apate riziki yake, muishe, na hao marehemu waliolala huko muwalaze vizuri. Hilo ndio ushauri ambao niliwapa juzi siku tatu kabla ya leo. Na kwa ufupi nikwambieni ukweli, huyu mzee Jaku Ali yeye ana document ya lease ambao hawa wenzake wanaipinga. Sasa mimi nikawaambia kitu kimoja, nyinyi kama hii document ya mzee Jaku Ali mnaipinga, kaipingeni mahakamani. Kama ni fake document au ni fabricated document, whatsoever kind of document, kaipingeni mahakamani. Lakini mnapokuja kwangu, sisi jukumu la serikali kwanza ni kusimamia haki, mwenye haki ndiyo ambaye tunamsimamia. Lakini la pili ni kusuluhisha pale ambapo panasuluhishika. Pale ambapo hapasuluhishiki, mahakama na vyombo vingine vya kisheria vitaweza kutoa maamuzi. Kwa hiyo hiyo ndiyo muktasari wa taarifa hii. Mzee Fumu Barua Ali hakumshtaki mzee Jaku Ali Jaku kwenye hii kesi. Kwa hivyo kama alishinda, manake alishinda kwenye kesi ambayo haihusiani na mzee Jaku ambaye anadai ile eneo ni la kwake.
KHD TV ikaona bado haijaridhishwa na majibu ya mkuu wa wilaya, ikafika msikiti Mabuluu zilipo ofisi ya kamisheni ya ardhi na kuonana na mkuu wa kitengo cha kodi za ardhi za uwekezaji, yani lease, Shaban Juma Shabani, kuzungumzia na kupata ufafanuzi wa mgogoro wa ardhi katika familia ya mzee Jaku Ali na Fumu Barua Ali ni nani haswa mmiliki halali wa eneo linalolalamikiwa. Kwa bahati mbaya hakuwepo eneo la kazi, alikuwa kazi nje, na kumpata na kuzungumza naye kwa njia ya simu, na haya ndiyo majibu yake.
Ya, na zaidi kama eneo la mgogoro, eneo kama la mgogoro hataki kuguswa, kuendelezwa na ujenzi chochote.
Ndiyo. Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Sisi msimamo wetu taasisi, ile jambo linapelekwa wizarani kufanywa maamuzi kwa kufutwa ile hati.
Ndiyo.
Ndio msimamo wetu. Kwa sababu sisi hatupingani na maamuzi ya mahakama.
Sawa. Sawa sawa.
Sisi hatupingani na maamuzi ya mahakama. Kwa maana ile pale from the beginning wale watu walikusudia kudanganya.
Sawa sawa. Ndiyo.
Hukumu imetoka mwanzo, wao wakalifufua ombi lao.
Ndiyo.
Sisi kwa kuwa hatuna nakala ya hukumu, hatuwezi kubaini mambo yale.
Ndiyo.
Na tulipata ushirikiano kutoka kwa shehia na nadhani na barua mkuu wa wilaya pia ipo.
Sawa sawa. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo kwetu sisi hatukufanya makosa, ila tulidanganywa.
Sawa sawa, inshallah. Haya, inshallah.
Kwa hiyo hatua inayofuata sasa hivi sisi ni tuiandikie wizara
Ndiyo.
kuelezea lile jambo kwa maamuzi ya kuifuta ile hati.
Haya, inshallah. Asante, asante.
Asante sana.
Haya, haya. Sakata hilo la ardhi limekuja baada ya kuona kuwa eneo hilo linazungushwa uzio wa mabati bila yanayodai kuwa ni eneo lao halali kujua. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Kutoka Pwani Mchangani, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.